Klabu ya Yanga imekuwa ikipitia changamoto mbalimbali hususan ambazo zimesababishwa na backline yake, baadhi ya mabeki kupata majeruhi ikiwemo Boka na Baka alipata kadi nyekundu, lakini pia Dickson Job akapata majeruhi, Yao Kouassi akapata majeruhi. Hivyo waliingia katika changamoto kubwa na kusababisha kupoteza baadhi ya mechi, ambapo unaweza ukasema katika sababu kubwa ni pamoja na majeruhi hayo ya upande wa mabeki. Lakini pia kiungo Khalid Aucho baada ya kupata majeruhi kumeonekana kuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi, na baadhi ya watu kusema performance hiyo kupungua ni kutokana na kukosekana baadhi ya nyota hao. Hivyo katika dirisha dogo klabu ya Yanga inayo jukumu kubwa la kufanya maboresho hayo katika maeneo hayo, kutafuta wachezaji zaidi ili kuweza kuwa na mbadala pale inapotokea changamoto. Katika kuboresha kikosi chao, Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa beki kutoka klabu ya Singida Big Stars, lakini pia kutoka ambaye pia alikuwa akikitumikia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Israel Patrick Mwenda. Na pia Yanga wanaendelea kufanya ufuatiliaji wa kupata mabeki zaidi, ambapo pia wanasema taarifa zinasema yapo mawasiliano ya karibu kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Coastal Union kwa ajili ya kumpata beki Lameck Lawi mwenye umri wa miaka 19. Lakini pia Yanga wanaendelea kuulizia huduma ya beki Laulin Makame kutoka klabu ya Fountain Gate ili aweze kukitumikia kikosi hicho, aweze kufanya maboresho hayo. Na hizo tu ndo taarifa kwa hivi sasa. Endelea kuwa nasi, tutafuatilia zaidi kuhusiana na usajili wa dirisha dogo kwa vilabu vyote, Yanga pamoja na Simba pamoja na vilabu vingine vinavyoshiriki ligi kuu. Hivyo subscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele kwa habari zaidi.